Hello, my people, my good friends. How are you? Welcome to NELLY TV. My people, if you have not subscribed to NELLY TV, please subscribe now, like the video, comment, and share my videos. So, my people, let me clap first. That one is a clap for Senior Dave. Where our king, King David. Second clap, DCI Fredrick. My second clap goes to DCI Fredrick. Why? Because DCI Fredrick is the one who taught Senior Dave how to be more intelligent. Bwagu hupata bwaguzi. Ujanja wa nyani huishia wapi? Jangwani. Walikuwa wanajifanya werevu, lakini wamepata watu ambao walishaerevuka. Senior Dave alikuwa anavaa Pampers akiwa mdogo. OCS na Kibet walikuwa wanajipanguzia matawi. OCS na Kibet walikuwa wanajipanguzia matawi. Wakati ambapo Senior Dave na DCI Fredrick wanavalishwa Pampers. Game over. My people, game over. Kumbuka files zilikuwa zimeletwa DCI Fredrick aende kotini. Hata Senior Dave kama hangetoroka kuna makosa angeshikwa nayo pia yeye aende kotini. So OCS alikuwa tu na wivu, anakuwa na grudge na DCI Fredrick. Unaona ati anasema ati wanafurahisha wasichana, sijui wasichana wakiwaambia maneno enda ua, wanaenda kuua. Yaani grudge tu, wivu. Because somebody is doing his job well, unashikwa tu na roho ingine chafu. But mission failed. Ha! Majamaa wajui nini wanarekodiwa? Wajamaa hawajui kuna hidden camera. Hey, bana. Kuna wakati mafans huwa wanatusi Senior Dave. My people, never tusi Senior Dave again. This man is more intelligent. Yaani DCI Fredrick amefunza DCI Senior Dave. Hey, hey. Hey. Sasa hata hiyo kesi yenye wamewekelea DCI Fredrick, do you know anaenda kushinda kesi? Maana najua penye DCI Fredrick alikuwa amekaa ama penye ako. Penye ako alikuwa ndani ya mawazo ata present nini kama my evidence. Maana hizi ripoti alikuwa na report now and then, now and then, hawachukulii maanani. So alikuwa anakaa mahali, najua anakaa mahali anaanza anawaza na kuwazua. Nitatoa wapi evidence? Nitatoa wapi evidence? Maana saa hii hana mtu yeyote wa kumtetea. Ikiwa mkubwa wake anampea huyu OCS, aende, OCS atafute akina Kibet waende waue DCI Fredrick. Hakuna rafiki. Sasa ni yeye tu na Mungu na Senior Dave wake. Na Senior Dave si ofisa. But Mungu naye anafanya kazi. Pastor Joshua hawezi shinda mlimani anaomba, alafu watu wake wafaili, washikwe hivyo hivyo vile mnafikiria. DCI Fredrick hawezi tolewa dhabihu alafu mambo imwendee tu hivyo mbaya mbaya. My people, we have full evidence. DCI Fredrick amepona. Kama alikuwa anafikiria atatoa wapi evidence, ndio hii. Ona mafiles zilikuwa zimekuja, anaenda wapi kesho kotini? Evidence ndio hii. Kwisha. Game over. So vile Senior Dave alitoroka hiyo studio, the first thing, kama alikuwa na gari ameweka pale chini, aliingia kwa gari mbio kutafuta DCI Fredrick. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na kama ni kupiga simu, mtu wa kwanza kupiga simu ni DCI Fredrick. DCI, I have OCS phone, nimenyakua simu ya OCS, kuja, uko wapi? Fredina ndio huyo haraka haraka, sina uko wapi? Kuja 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 kuja. Waa! Ni kumoto. Ai! Hatuwezi kushinda tukilia tunaomba hao watu wananyanyasa wengine and then iishe tu hivyo. No, Mungu lazima ajionyeshe bana. Mungu lazima ajionyeshe. Mungu alipatanisha DCI Fredrick na Senior Dave. They are wise. All of them are more intelligent. Eh? My people. Hey, hawa jamaa walikuwa wanapanga kuwekelea watu makesi. Sasa Senior Dave wawekelewe gani? Hawajui gani iko na license. Very stupid people. Watu wakizaliwa wao wananyambu. Wakizaliwa wananyambu. Hey, DCI Fredrick na Senior Dave walizaliwa kwa hospitali bana. Hawakuzaliwa kwa mandizi. Eh? Hawakuzaliwa wakiwa karibu na choo. Hey, hey. Walizaliwa kwa clinic tena walizalishwa, mama zao walizalishwa na special doctors. Special nurses. Don't joke with them oh. Ujinga. Mlikuwa mnafikiria nyinyi ndio mnajua kila kitu. Muko na akili. Nyinyi ndio watu mlikuwa mnaenda shule. Monday uko darasani, Tuesday uko darasani, Wednesday absent, Thursday absent, Friday unaingia ukijua Saturday ni weekend, hamwendi. Ni watu kama OCS na Kibet. Sasa ona. Ona, tukiwaambia someni, mnakuja kutusumbua, mnataka kutunyanyasa na madii, mnajiwekelea kuua watu ati OCS officer. Hey, nonsense. Kumbe OCS unaweza shtuka, simu hakuna. Na utamwekeleaje ameiba simu na umerekodiwa from the start, vile ulikuja hadi kwa ofisi ukitumia master key, unaenda kwa nyumba ya mtu bila huyo mtu kujua. Wewe ni mwizi. You are a thief. An educated thief. A university material thief. Yes. You have masters, you have degrees. Eh? You have diplomas in thieving. Hey. Mimi hata hapa naombeanga DCI Fredrick, naombeanga Senior Dave. My people, hey, Mungu alalangi. Mungu wetu alalangi. Eh? Evidence ziko man. Hey. Sasa wataruka, wataruka aje? Hidden camera hawajui. Yaani watu wamesoma lakini hawezi sense mahali kuna hapa, yaani hawana instincts za kuambia hapa lazima kuna kamera. Hawana hizo instincts. Eh? Na mtu Officer Kibet, ai, Officer Kibet ni ule anaua mara moja. Yaani ana advise OCS waue Senior Dave. Bana, mtu wa Mungu hawezi uawa vile unafikiria. Hawezi uawa vile mnaona vile anaanza kuomba, mnakataza usiombe hapa. Meaning nyinyi ni watu wa darkness. Eh? Nyinyi mnaabudu shetani. Nyinyi madhabahu yenu ni Illuminati. Kuua tu. Sasa simu iko, mlisema mliwekelea DCI Fredrick ameua Ubanda. Simu si imepatikana. Sanitation imefanyika. Eh? Simu itaenda wapi? Evidence kotini. Hey. Don't joke with the Senior Dave. Don't joke with that small aka small man. Hey, anaona mbele kuliko nyinyi. OCS Kibet, Senior Dave anaona mbele yenu. Anaona mbele yenu. Hey, ni mfupi lakini anaona mbele yenu. Eh? Okay. Mnamshinda kwa miaka lakini anafikiria sana, smart sana kuliwaliko. Don't joke with the Senior Dave. Nonsense. Now Freddy kazi hiyo itaisha. Freddy still atafanya kazi. Full evidence. Saa hii OCS na Kibet, kazi finished. Kazi over. Endeni nyumbani mulale. Kazi nonsense. Finya nyinyi. Stupid men. Eh?
Ati wasichana, nani amekataza kuwa na wasichana? Juu nyinyi wauaji, wanawake hawezi wakaribia. Wanawake wanapenda watu wako na roho za utu. Mwanamke hawezi olekea mwanaume mwenye anaua. Hakuna, si huwa anamwacha. Nitakaje na mwanaume anaua watu? I can't. Sasa watu kama wanafanya kazi nzuri ya Mungu ya kusaidia, na mama ako na roho ya kusaidia hata mtoto wake, hata mtoto wa mtu mwingine asaidie, ako na ile roho, hataki kuona mtu ananyanyaswa. Mbona mama asifurahie? Mbona mama asikusifu? Mbona huyu msichana asikusifu? Hata atamani aseme siku moja nitapata mwanaume kama DCI Fredrick, nipate mwanaume kama Senior Dave, watu wenye roho ya utu, sio nyinyi wenye roho za unyama. That's why hampendwi hata mbele ya Mungu, hampendwi. Nonsense, stupid man. Hey, hey, who can say now? Hey, now you have to lower your tone. OCS and Kibet, you have to lower your tone. Bana walikuwa wanaenda wanaripoti, hawachukuliwi maanani, wanaona ni comedy. Sasa simu iko ndio hii. Hidden camera hapa. Sasa mko na say, hebu semeni tusikie. Ehe. Semeni tuwasikie man. Nani washindi? Naona mjinga mwingine ati jambazi kwa Peter 254. Ati wameshtaki OCS IPOA, so kesi bado inafuatiliwa. So ati anajiita ndugu ya Bravo. Huko kwa Peter 254 anatoa warning kwa Senior Dave na DCI Fredrick ati wanakuja na mabunduki na visu, watakiona. Hapa kwetu na tushtukangi. Kwa Senior Dave hakuna kushtuka. Wacha wafanyie ujinga huko kwa Peter 254. Peter 254, OCS ametuma askari mwanamke. Anamwambia afunge YouTube na aende station aeleze. Unajua Peter 254 anafuata fuata tu mwanamke kama malenge. Anafunga kamera, anazima kamera, anafuata huyu mwanamke. Na ni mwanaume. Ameshaletewa faili. Ameletewa faili, ako na picha ya OCS YouTube. Ako na picha ya OCS YouTube. Na ati wanamharibia jina kila mahali, OCS, OCS, OCS. Yes, let it be. Wacha kila mahali kuwa OCS. Ndio serikali ijue watu wao ama maofisa wanafanya kazi mbaya. Maofisa wanafanya kazi mbaya. Kwanza ma OCS. Ma OCS na ma OCPD wanafanya kazi mbaya sana. Mbaya. Wanaua tu. Unalinga tu mtu risasi ukiona. Kama sio OCS kusema tusimfanyie kitu mbaya. Kama angekuwa Kibet peke yake, wallahi Kibet anakuua. We, Kibet damu imechemuka, damu ya kuua. Jamaa, huyu jamaa is no joke in killing. Kibet anaua. Life, life. Kibet hana mchezo. Huyo jamaa OCS, huyu mwenye anatumwa na OCS, anatumika na OCS huyu. Kibet, Officer Kibet. Wallahi huyu jamaa ako na roho ya unyama. Anaua. Ikiwa ameua, aliua Obanda, rafiki yake mwenye walikuwa anatuma na yeye missions, anaenda na yeye, alimuua, wanaekelea DCI Fredrick ni ameua Obanda. Simu ndio hii imechukuliwa, my people. Ukweli unajulikana. Na thank you, Pastor Joshua. You said Senior Dave must win. Now tunaanza kuona mwangaza. Hata wakitishia familia yake, but tunajua sasa IPOA sasa ime take over. Thank you. Thank you. IPOA, good job. Do your job now. Eh? Maana tulikuwa tunakuja kusema na mnasema wapi evidence? Wapi evidence? Ndio hii simu. Hidden camera. Khalas. My people, subscribe to NELLY TV and let's wait for the next episode. Hey, ukisubscribe, my people. Ukisubscribe mama, ukisubscribe baba, ukisubscribe my sister, ukisubscribe my uncle. Ehe.
I Nelly will feel good and mwah. Bye bye. It's night, so good night. Dream sweet, sweet. Bye bye.